Mwanamuziki wa Bongo Flava TID na yeye pia ameamua kuwaomba Watanzania msamaha kama wanavyofanya wasanii wengine. Nadhani kwamba msanii wa mwisho ambaye nilikuwa nimekupa taarifa zake ilikuwa ni Alikiba ambaye jana usiku aliamua kupost ujumbe mfupi sana kupitia Instagram ya kwake, Insta story, na kuwaomba Watanzania wamsamehe popote ambapo watakuwa wamekwazika. Lakini pia TID na yeye pia amefanya hivyo, lakini ameweka hii post na kusindikiza post ya hii picha ambayo unaiona, lakini akaweka na hii caption ambaye baadaye alikuja akafunga comment section. Sasa hakuna mtu ambaye alipata fursa ya kuweza kucomment kwa ujumbe wa TID ambao alikuwa ameutoa, lakini kifupi alikuwa ameandika kwamba naomba nitangulize pole na salamu hizi za majonzi kwa ndugu na familia za wale wote waliopoteza wapendwa wao. Mimi kama Mtanzania na raia mwema pia naomba msamaha kwa yeyote niliyemkwaza kipindi hiki kwa chochote nimefanya. Ikumbuke kuwa maisha yangu na watoto wangu wanategemea hii sanaa ninayofanya kutimiza mahitaji yao ya kila siku. Naomba Watanzania wenzangu mnisamehe. Yes. TID anasema kwamba yeye anategemea hizi kazi, watoto wake wanategemea pia hapa familia yake, lazima afanye hizi kazi ndo aweze kuwalisha. So kivote vile nadhani kwamba kwa lugha moja nyepesi anajaribu kusema kwamba yeye ilibidi tu amefanya hichi ambacho alikifanya nyinyi kwa kuazika kama Watanzania, na hiko ilikuwa ni kuzunguka kwenye makampeni ya CCM. Sasa anasema kwamba yeye familia yake ilikuwa inategemea hivyo bana, alikuwa anapiga mchele kama kawaida. So anasema kwamba kivote vile anaomba msamaha bwana, si ndio? Kwa hiki ambacho kimefanyika. Sasa sijui kama utaenda kumsamehe mnyama TID, na sijui kama pia ulimsamehe mwanetu Alikiba na wasanii wote ambao wamejitokeza kuja kuomba radhi mbele ya taifa, mbele ya wananchi, mbele ya mashabiki zao. Unahisi kwamba utawasamehe ama kila mmoja tu apambane na hali zake? So nakumbuka Ommy Dimpoz mwenyewe alikwambiaje bana, kila mtu ashinde mechi zake. Sasa jamaa ameshinda mechi zao, alafu amerudi pia kwenye mechi za Watanzania pia wanataka washindane nao. Hii imekaaje? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.